Hizi raha alikuwa anazipata mbali, sasa amezipata. Karibu sana kwenye mkoa wa raha, Mheshimiwa Ahmed Chalamila. Baada ya hayo, nirejeshe maiki hii sasa kwa katibu wa mkutano ndugu yangu Simon Patrick kuendelea na ajenda zinazofuata.
Asante sana ndugu yangu Ally Kamwe. Ndugu wanachama, tayari kamati ya utendaji imeshapokea ripoti ya, I mean, tayari Mheshimiwa Rais kashapokea ripoti ya taarifa ya kamati ya utendaji na kashaipitia, kashajiridhisha imekubalika. Sasa nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima kumkaribisha Rais wa Club ya Young Africans Engineer Hersi Ally Said kwa ajili ya ajenda namba 6 na namba 7 kwa maana ya hotuba yake pamoja na kutoa ripoti ya kamati ya utendaji kwa mwaka huu. Mheshimiwa Hersi Ally Said, karibu.
Daima mbele. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Young Africans. Asante sana viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu wa Club Young Africans mwaka huu 2023. Kwa pekee kabisa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue fursa hii kumkaribisha mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kakaangu Chalamila, mwananchi huyu, si mnajua. Lakini pia nitambue uwepo wa mkuu wa wilaya ya Ilala, nitambue uwepo wa mkurugenzi wa michezo kutoka Baraza la Michezo, kakaangu Ali Mayai. Lakini pia nitambue uwepo wa mjumbe wa Baraza la Wadhamini, mwanachama nguli, mwenyekiti na rais wa klabu ya Young Africans huko nyuma, Mheshimiwa Abbas Tarimba. Tumpigie makofi sana. Kwa pekee kabisa nimtambue makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji. Niwatambue wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans ambao wako mbele yenu. Naomba msimame. Hawa ndio wajumbe wa kamati ya utendaji wenye medali nyingi kwa wakati mmoja. Tuwapigie makofi. Asanteni. Lakini pia nitambue uwepo wa CEO wa klabu ya Young Africans Andre Mtine. Hiki ni chuma hiki. Hiki ni chuma. Lakini pia nitambue viongozi mbalimbali ambao wameungana na sisi kutoka kwenye idara za serikali, wawakilishi kutoka TFF. Tambue pia uwepo wa wawakilishi kutoka bodi ya ligi. Tambue uwepo wa mwenyekiti wa DRFA kakaangu Nambaya. Young Africans iko kwenye mkoa wa Dar es Salaam na mwenye Dar es Salaam pia ni Young Africans. Hatufichi. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali wa kamati za klabu ya Young Africans, kamati ya mashindano, namwona mzee wangu. Wote mnaweza kusimama kwa pamoja tafadhali. Lakini pia mwenyekiti wetu wa kamati ya uchaguzi kakaangu Mchungahela, tafadhali. Nitambue pia wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans waliopita. Namuona kakaangu Islam na wengine ambao wapo. Mjumbe kutoka Morogoro kwa ajili ya kikao hiki, nakushukuru sana. Lakini pia nitambue viongozi mbalimbali ambao wapo na sisi, wakiwemo wazee wetu wa klabu ya Young Africans. Naomba msimame wote kwa pamoja, kamati ya wazee wa klabu ya Young Africans. Wanasema familia bila wazee haiendi, si ndio? Na kila familia ina wazee wake. Hawa ndio wazee wetu wa klabu ya Young Africans. Tunajivunia sana kuwa na nyinyi. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa matawi kutoka nchi nzima ambao wamekuja leo kuwakilisha mkutano mkuu. Tujipigie wote makofi. Baada ya utangulizi huo, kama ajenda zinavyosema, nilikuwa na haja ya kupokea ripoti ya utendaji, lakini pia nimeiunganisha na hotuba yangu ili kuweza kuijadili wote kwa pamoja. Kusomewa tu haitoshi, tunapaswa kuijadili wote kwa pamoja, na mimi nitakuwa sehemu ya mjadala huo. Ndugu viongozi, kwa niaba ya wanachama wa klabu ya Young Africans, mlitupa dhamana ya kuiendesha klabu hii au ya kuiongoza klabu hii katika mkutano mkuu uliopita, na sisi wakati tunabeba hii responsibility tulisimama mbele yenu na tukawahakikishia tutakwenda kuyafanya mambo matano. Na sehemu ambayo tuliipa secretariat yetu majukumu hayo, ndio leo tunasimama mbele yenu na tunayanasibu hayo mafanikio baada ya kubeba jukumu hilo. Nianze tu kwa kusema klabu ya Young Africans baada ya sisi kuingia madarakani, tukio letu la kwanza kubwa lilikuwa wiki ya mwananchi. Klabu ya Young Africans imeweka historia ya nchi hii ambayo haijawahi kufikiwa kwa kuleta mapato ya zaidi ya milioni 520 kwenye mechi moja tu ya wiki ya mwananchi. Kiwango hicho ni historia katika nchi hii, hakijawahi kufikiwa. Tujipigie makofi wanachama na mashabiki wa Young Africans. Lakini baada ya hapo, jukumu letu la kwanza kwenye pitch lilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba tunaleta mataji. Challenge yetu ya kwanza, kuna baadhi ya watu walikuwa wanataka waone tunafanya nini, ilikuwa ni ngao ya jamii iliyochezwa mwaka 2022. Wote mnakumbuka Fiston Kalala Mayele alitetema pale kwa ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Simba Sports Club na kufanikiwa kubeba ngao ya jamii mwaka 2022. Ndugu viongozi, nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima nilete kwenu kombe la ngao ya jamii kwa ajili ya kulikabidhi kwa wanachama.
Pigania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa heshima na taadhima, niwape taarifa ya kwamba Young Africans iliibuka na ubingwa wa NBC Premier League 2022-23 na kuweka historia ya kufikisha unbeaten 49 ambazo ni kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia ni unbeaten ya 4 barani Afrika. Kwa heshima na taadhima, nililete kwenu kombe la ubingwa wa NBC 2022-23. Asante sana. Tujipigie makofi mabingwa wa NBC Premier League 2023-22-23. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, tukaendelea na jukumu linalofuata, nalo lilikuwa ni mashindano ya Azam Federation Cup 2022-23. Na leo niwathibitishia kwamba Young Africans iliibuka kidedea kwa kuwafunga Azam FC goli 1-0, goli lililofungwa na Kennedy Musonda katika jiji la Tanga. Na leo tunatawazwa kwa mabingwa wa Azam Federation Cup 2022-23. Kwa heshima na taadhima, nililete kwenu kombe la ubingwa wa Azam Federation Cup 22-23.
Sasa mimi simu yako pesa. Eh? Ndio simu yako pesa. Vipi ni pesa? Hata ni pesa wakati bado na
Bado hujaweka
Sasa naiona hapa.
ile ya kutumia simu yako, ile ya kutumia simu yako.
Eh?
Tujipigie makofi mabingwa wa Azam Federation Cup 22-23. Kwa kipekee kabisa, mataji ambayo yalikuwa juu ya meza yetu katika msimu huu yote tukapita nayo. Hebu ona furaha ya wanayanga kwa kufanikiwa huku, hasa lazima iwepo, si ndio? Wako watu inawauma kweli. Niwahakikishie kwa uongozi ambao uko hapa mbele pamoja na wadhamini wetu, maumivu haya yataendelea. Ndugu viongozi, baada ya kuweka jitihada katika mashindano yetu ya ndani katika msimu uliopita, hatukuwa tuna jitihada kubwa tunaifanya katika mashindano ya kimataifa. Tukasema msimu huu ni msimu wetu kwenye mashindano ya kimataifa, si ndivyo jamani? Si ndivyo wanachama? Tukasema mwaka huu lazima Afrika itutambue.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii, medali ya kwanza ya CAF Confederation Cup imetua katika ardhi ya Tanzania kupitia klabu moja tu, Young Africans Sports Club. Tumefanikiwa kuiheshimisha nchi yetu ya Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Tumefanikiwa kuiheshimisha Young Africans kwenye medani za kimataifa. Mafanikio haya ni mafanikio ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na ya kujivunia sana sisi kama viongozi wenu, lakini kwa kipekee wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Kwa heshima na taadhima, naitambulisha kwenu medali ya kwanza ya CAF Confederation Cup Afrika kutua katika ardhi ya Tanzania. Karibu.
Yaani mkileta kama
Wananchi, hii ndio klabu ya mataji. If you're talking of mataji, ndio klabu ya mataji. Onyesheni klabu yenye mataji kama haya sasa hivi, kabla ya mstari. Tumebeba kila kilichokuwa juu ya meza, si ndivyo? Tujivunie sana ushirika wetu, matawi, viongozi wa matawi, wanachama wa klabu ya Young Africans, mashabiki, lakini kuja kwenye level ya kamati ya utendaji pamoja na rais wao, lakini pia baraza la wadhamini kwa kipekee kabisa, wadhamini wetu ambao ni muhimu sana kwenye kuhakikisha mafanikio ya klabu hii. Tujipigie makofi kwa pamoja wetu. Baada ya kugusa eneo hilo la kwanza, ambapo sisi kama kamati ya utendaji tulibeba dhamana ya wanachama wa klabu ya Young Africans, na dhamana ile tukaishusha kwa CEO pamoja na watendaji wake. Leo tunajivunia mafanikio haya kwa pamoja. Eneo la pili ambalo lilikuwa ni kipaumbele na tukaituma secretariat iende kufanyia kazi ni eneo la uimara wa uchumi wa klabu yetu ya Young Africans. Kupitia utendaji ambao uko chini ya CEO, klabu ya Young Africans iliweza kusaini mikataba kadha wa kadha inayoweza kuongeza mapato kwenye klabu yetu. Nikianza na mdhamini wetu mkuu SportPesa, tumpigie makofi mdhamini wetu mkuu. Lakini pia klabu ya Young Africans ikaendelea kuimarisha mkataba kati ya Young Africans na Azam Media. Tuwapigie makofi wadhamini wetu Azam Media.
Tabia yako sauti haitoi kabisa. Tabia yako sauti haitoi kabisa.
Lakini uongozi wetu ukafanya jitihada ya kusekiwa makubaliano mengine ya kuongeza uimara wa kiuchumi kupitia kampuni ya Haya.
Au utakuwa au
Tuwapigie makofi Haya. Uongozi uliendeleza pia mahusiano kati ya klabu yetu ya Young Africans na mdhamini wetu, mfadhili wetu ambaye pia ni sehemu ya udhamini, GSM Group.
sasa sauti ya nje.
Tuwapigie makofi GSM.
Mtu ajichomea kama angalia.
Lakini tulifanikiwa pia kufungua mahusiano na shirika la kimataifa la UNICEF. Tuwapigie makofi UNICEF kupitia kwa partner wetu Jackson Group.
Ila sio hata kuelewa.
Nitambue pia uwepo wa mkurugenzi wa Jackson Group, kakaangu Kevin Twisa. Tunakushukuru sana kwa hiki ambacho nakifanya na tunatarajia mengi kutoka kwako. Lakini pia klabu ya Young Africans ilitengeneza mahusiano na mashirika mbalimbali na makampuni mbalimbali, na tukaweza kuingia mkataba na kampuni ya Afya Water ambayo ndio wamekuwa wadhamini wetu kwenye eneo la maji, lakini kwenye malipo kupitia Jembe Drink. Tuwapigie makofi Afya Water. Lakini pia tulifungua mahusiano ambayo yameanza kuonyesha njia na leo nitaeleza hapa, kati ya klabu ya Young Africans na CRDB Bank. Tuwapigie makofi CRDB. Lakini pia kampuni ya Smile ambayo imekuwa ikitusaidia kwenye baadhi ya maeneo, Especially tunapocheza zile mechi zetu za kimataifa. Kwa nafasi hiyo, klabu ya Young Africans imeweza kuvuna kiasi cha bilioni 7 katika udhamini huu kwa mwaka wa fedha 2022/23. Lakini pia kupitia udhamini mbalimbali ambazo kama ninavyosema si za mikataba mirefu, klabu ya Young Africans imeweza kukusanya pamoja na mashindano yetu ya kimataifa, imeweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 3.5 kama additional revenues kupitia kwenye mahusiano yetu na makampuni mengine, lakini pia gate collections zinazotokana na mafanikio ya mashindano ya kimataifa. Tuipigie makofi klabu. Viongozi wenzangu, hakuna klabu ya mpira inaendeshwa bila pesa. Pesa ndio kila kitu katika mpira wa sasa. Niwape tu historia kidogo. Kwa mfano, mashindano yetu ambayo tumekwenda kushiriki mashindano ya CAF Confederation mwaka huu, tukianza na mashindano ya Champions League, Young Africans imecheza mechi 18 za kimataifa. Katika hizo mechi 18, mechi 8 tumecheza nje ya Tanzania. Tuzihesabu kwa pamoja. Tumecheza na Zalal kutoka South Sudan, mechi mbili zote tumecheza nyumbani. Tumecheza mechi mbili nyingine na Al Hilal, moja Tanzania, moja Sudan. Ngapi hizo? 4. Tumecheza mechi mbili na Club Africain. Ngapi hizo? Tumecheza mechi 6 za hatua ya makundi. Ngapi hizo? 12. Tumecheza robo finali mechi mbili, 14. Tumecheza nusu finali mechi mbili, 16. Tumecheza finali mechi mbili, 18. Katika hizo mechi 18 tumekwenda kwenye mataifa tofauti tofauti, lakini mechi za kimataifa 8 tumecheza katika ardhi za nje ya Tanzania. Nini maana yake? Maana yake tumeinvest zaidi kwenye kucheza hizi mechi kwa kwenda kuisafirisha timu kwenda katika hizo nchi, lakini pia kulipa mahoteli katika miji ya kimataifa, lakini pia kugharamia huduma zote hizo ambazo zinatukabili tukienda katika mashindano ya kimataifa. Tazameni hii nafasi ya mechi 18, na katika hizo mechi 8 tulizocheza away, mechi 10 tumecheza nyumbani, bado zina gharama kubwa sana. Niwape taarifa, moja katika gharama ambazo unatakiwa uzibebe kama timu ya nyumbani ni kuhakikisha mechi inachezwa kwenye uwanja wako. Kwa hiyo maana yake tuna haja ya kusecure na makubaliano na serikali kwa ajili ya kupata uwanja wa taifa, lakini kubrand, kushughulikia taratibu zote ikiwemo kuleta maofisa wote wa CAF wanaokuja kucheza hizo mechi, kuwalaza hapa, chakula chao, usafiri wao na gharama zote. Na hizo pia ni gharama nyingine. Hata kama tunacheza mechi nyumbani, bado kuna gharama kemkem za kwenda kuihudumia hizo mechi za kimataifa. Nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba wadhamini wetu wameplay part kubwa sana ya mafanikio ya klabu ya Young Africans. Bila wadhamini tusingefika hapa. Bila wadhamini tusingefika hapa. Nyie ni mashahidi, tulikuwa tunaipeleka timu siku 3-4 kabla ya mechi kwa ajili ya kwenda kufika maeneo husika, kuclimatize, kutengeneza mazingira sahihi ili wachezaji wetu watupe matokeo. Hizo siku 3-4 pamoja na siku za kusafiri ni zaidi ya siku 5, maana yake ni gharama hiyo. Mahoteli walikuwa wanakaa ni 5 star hotel kwa ajili ya kujenga mazingira mazuri ya wachezaji wetu. Kwa hiyo mafanikio haya ya Afrika hayajaja kwa nafasi yetu tu kama kamati ya utendaji, yamekuja kwa kushirikiana na wadhamini wetu kwa umuhimu kabisa. Na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadhamini wetu wa klabu ya Young Africans kwa msaada huu mkubwa waliotoa. Lakini tumeona kuna mapato ambayo pia yanatokana na revenue za uwanjani. Nichukue fursa hii kuwapongeza wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kwa kuwa ni klabu inayoweza kuleta watu wengi kwenye mechi zetu, na tumeshuhudia viwanja vyetu vikiwa vinajaa katika mechi zetu. Asanteni sana wananchi, asanteni sana wananchi. Aidha, klabu ya Young Africans ilitengeneza mahusiano mazuri ikiwa kama ni sehemu ya tatu ya ajenda zetu kama kamati ya utendaji, lakini tukaishusha kwenye secretariat kwa ajili ya utekelezaji, kutengeneza mahusiano kati ya klabu ya Young Africans na jamii yote inayotuzunguka. Young Africans katika mwaka 2022/23 imetembelea zaidi ya vituo vyenye mahitaji maalum 20 nchi nzima na kutoa mchango wake.
Lakini Young Africans imekwenda mbali zaidi na kujitolea chupa za damu kupitia kwa wanachama wake zaidi ya 627 katika kipindi cha muda mfupi. Damu hizi zimekwenda kuokoa maisha ya Watanzania watatu kwenye kila chupa moja. Maana yake zaidi ya Watanzania 2100 karibu ambao wamekwenda kunufaika na damu ambazo zimetoka kwa wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Na kutambua mchango huo, serikali yetu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Afya kupitia kwa Mheshimiwa Waziri iliweza kuiaward klabu ya Young Africans medali au hati ya shukrani inayotambua mchango wa klabu ya Young Africans katika kuchangia damu, na award hiyo ni ya kwenu wananchi kwa kazi kubwa mliyofanya. Lakini pia tulianzisha mashirikiano mengi ya kujenga uhusiano kati ya wanachama wa klabu ya Young Africans na uongozi wao. Tukaanzisha jogging, na nyinyi ni mashahidi tosha, mmeshiriki kwenye jogging kwa ajili ya kujenga afya zetu, lakini pia kuhamasisha kuelekea kwenye michezo ya kimataifa. Lakini zaidi ya hapo, nataka leo nitangaze ya kwamba klabu ya Young Africans inadhamiria kufanya marathon ya kwanza ya sports club itakayofanyika mwaka huu. Eneo la nne ambalo klabu ya Young Africans kupitia kamati ya utendaji na secretariat katika utendaji wake ilikuwa ina jukumu la kujenga timu zetu za vijana kati ya under 17, under 20 pamoja na timu ya wanawake. Nikiri ya kwamba hatujakuwa na mafanikio makubwa sana kwenye eneo hili, na niwahakikishia kwamba jitihada kubwa tumezifanya ikiwemo kumleta Cedric Kaze kusaidia timu za development pamoja na timu ya wanawake, na amefanya kazi kubwa, na sasa tunaanza kuona mabadiliko kwenye eneo la kurecruit wachezaji, lakini pia kuwapa training program nzuri zitakazowapa matokeo. Lakini pia Yanga Princess tumejaribu kufanya uwekezaji kidogo wa kuleta baadhi ya wachezaji wazuri watakaoweza kutupa matokeo. Matokeo hayajawa mazuri kama vile tulivyokuwa tunatarajia. Lakini katika eneo hilo pia tumeanza kufungua mahusiano kati ya vilabu mbalimbali ambavyo vinaweza kuanza kuchukua wachezaji wetu, na tulisign MOU na klabu inaitwa Royal FC kutoka UAE ambayo itaanza kufanya scouting ya wachezaji katika portfolio za wachezaji wetu wa under 17 na under 20. Lakini mbali zaidi, klabu ya Young Africans kupitia hizo development iliweza kumuinua mchezaji Clement Mzize kutoka under 20 na kumpromote kwenda kwenye timu kubwa, na leo tunajivunia kwa kijana huyu mdogo kushiriki kwenye mashindano ya CAF na kucheza mchezo wa fainali. Tuwapigie makofi. Eneo la tano ambalo lilikuwa ni jukumu letu na sisi tukalishusha kwenye kamati, kwenye secretariat ya klabu ya Young Africans ni kutengeneza mfumo mzuri wa mabadiliko. Wote tunafahamu Young Africans ina transformation na watu wanataka kujua hii transformation mpaka leo nini tumekiachieve na kitu gani ambacho sisi kama Young Africans tunatarajia kukifanya. Tulichokifanya katika hatua za transformation, wote mnakumbuka mkutano mkuu uliopita ulikuwa ni mkutano mkuu wa uchaguzi, na mkutano huo ni sehemu ya mabadiliko ya klabu ya Young Africans kwa kuwa na uongozi unaoendana na katiba hiyo. Tulifanya uchaguzi na uchaguzi huo leo tunaweza kujivunia wajumbe wa kamati ya utendaji pamoja na makamu wa rais na rais wa klabu ya Young Africans waliotokana na mabadiliko hayo. Hilo lilikuwa ni eneo la kwanza. Eneo la pili ambalo tumeenda nalo la mabadiliko ya mfumo ni eneo la kutengeneza structure ya organization yetu. Kabla ya kufika maeneo ambayo tunaweza tukaanza kuwaleta watu kutoka nje kuja kununua hisa za klabu yetu, lazima sisi wenyewe tujiimarishe ndani. Itakuwa sio busara kuanza kuleta wageni watakaokuja kuwekeza ikiwa sisi wenyewe hatujajiimarisha. Jukumu kubwa tulokuwa nalo mwaka huu ni kuimarisha organization yetu kama Yanga, tuialign vizuri kuhakikisha kwamba mabadiliko hayo yatukute na sisi tuko tayari. Mnayoiona mbele yenu ni organization structure ya klabu ya Young Africans ambayo ilianza kwa kumwajiri CEO mbobezi kabisa kwenye maendeleo ya mpira Afrika, Andrew Mtine, lakini pia idara mbalimbali ambazo zitakwenda kutupa thamani. Baada ya kuziimarisha, sisi kama Young Africans tutakuwa tayari sasa kuruhusu wageni kuja katika klabu yetu. Haraka haraka, Na maeneo kadha wa kadha ambayo tumeyagusa katika structure yetu, na maeneo hayo ni muhimu kuimarishwa kabla ya kualika watu kutoka nje. Lakini katika mabadiliko hayo tuliendeleza na kuanzisha mfumo wa usajili wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans na kwenda mbali zaidi na kusajili juniors ambao ni watoto waliokuwa chini ya miaka 18. Usajili huo umefanyika na leo hii wajumbe wa mkutano mkuu leo wanaweza kuidhinishwa kuja kwenye mkutano huu kupitia usajili huo. Tujipigie makofi kwa hatua hii kubwa. Mmeona pale nje utaratibu wa usajili, maana yake Young Africans ina database ya wanachama wake wote. Lakini sio tu database ya wanachama, inayo pia database ya viongozi wote katika hayo matawi na mawasiliano yao. Lakini pia inazo taarifa za kila mmoja ambaye ni mwanayanga aliyejisajili na akalipa ada yake. Mabadiliko haya ni makubwa sana ukizingatia kwamba Young Africans imeachieve kwa kuwa na wanachama waliolipa ada na wakafuata taratibu zao zote kwa ukamilifu